Nitatumia hapo nyama yangu ya kusaga pamoja na tangawizi, kitunguu swaumu, pilipili masala na chumvi kidogo na kitunguu maji ambayo nimevikatakata katika vipande pande, yani box box kama hivyo. Nina na carrot na hoho ambao si lazima. Sasa nitaweka ile nyama yangu katika chombo changu, unaweza kutumia sufuria ama frying pan vizuri. Alafu sasa utatia na vile viungo ambao ni kitunguu saumu utaweka, tangawizi, chumvi na pilipili masala. Utachanganya vizuri ichemke pamoja na hivi viungo, utaweza kuipa nyama ladha nzuri. Kama mnavyoona sasa inajichemsha, maji yanaanza kutoka yenyewe. Utaendelea, utakuwa unaigeuza geuza tu. Utaongeza maji, usiongeze maji. Kama mnavyoona hapo najitahidi kubonda bonda kwa sababu imeshikana shikana. Lakini utaendelea kuigeuza hivyo inavyokauka, maji yanavyokauka utaendelea tu kuigeuza geuza. Ikiwa inakaribia hivyo kukauka, nitaweka karoti zangu kwa sababu sitaki ziive sana. Nitaweka tu karoti, sitaweka zile hoho. Nitachanganya vizuri. Alafu hapa nitakuwa nimeiepua, nimeweka pembeni ili ipoe. Baada ya kupoa, kwa sababu nyama yangu imejishika sana, yani nataka sasa nitaisaga tena, lakini sio lazima, nitaisaga tu tena ili iwe laini, iwe chenga chenga, isiwe mabonge bonge, maana haitapendeza. Kama mnavyoona hapo sasa hivi nimeshaisaga, imekuwa laini, imekuwa sasa kama minced meat. Sasa kinachofuata nitaiwekea kitunguu, ule mchanganyiko wangu wa nyama kuchemsha na carrot na viungo. Nitaweka kitunguu, maji pamoja na ile hoho kidogo, naweka kama nusu. Afu utachanganya vizuri ule mchanganyiko wako, ndio utakuwa kama hivyo. Sasa utaanza kufunga sambusa zako. Utaweka katika manda yako, ambayo video ya manda nita-upload nadhani Jumatatu. Video ya manda nitaonyesha namna ya kutengeneza manda njia rahisi. Kwa hiyo utaona ninavyo nitaifunga hivyo. Afu utaigundishia kwa kutumia ile gundi ambayo utaweka tu unga ngano na maji, ndio ukichanganya ndio utagundishia. Kwa hapo ukiwa umemaliza kufunga ile sambusa yako, hakikisha huku kwenye engo kuko open, ukiwa wazi pataingiza mafuta wakati wa kukaanga, alafu sambusa yako haitapendeza, haitakuwa nzuri. Utafanya hivyo katika sambusa zote. Ukishamaliza utaanza kuchoma sambusa zako kama mnavyoona hapo ninazichoma na mafuta. Nimesijazika kwenye mafuta yaliyochemka sana, lakini yanaendelea kuchemka hivyo ili ndani vile vitunguu na pamoja na nyama ziive vizuri, na hii pia manda iwe nzuri pia isiungue. Kama mnavyoona hapo sasa ninaepua sambusa zangu zinapata rangi fulani hivi ya golden brown, Zisiwe zimenanio sana, rangi kama hiyo tu golden brown yellow fulani hivi. Utazipua sambusa zako na hivyo sambusa zako ziko tayari. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Kama ni mgeni hapo usisahau kusubscribe. Kama unapenda video hii pia usisahau kulike hapo chini. Kama kawaida tutakutana wiki ijayo. Bye.